Yes, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Nasmik Brand TV? Hiki ni kipindi chako pendwa Life Uncovered, na leo kwenye Life Uncovered tupo na msanii Zuwena wa Diamond Platnumz. Nadhani mnamjua vizuri, ametamba, amefanya vizuri kwenye nyimbo ya Zuwena Diamond Platnumz. Leo tupo naye hapa Cape Joint, tunapiga naye mastori mali matatu. Mambo vipi?
Fresh naje.
Kwema?
Kwema.
Tunataka wasio kujua ujitambulishe, Zuwena ni nani, anafanya mishe gani, yani Zuwena ni mtu aina gani?
Asenijua nani? Kama nijui basi aendelee kutoka kunijua. Mimi sina kutambulishana. Mbona ananifahamu? Nani sasa nifahamu?
Kuna yule ambaye leo ndo amekufuatilia.
Kwa nini aanze leo sasa atakuwa ameshachelewa.
Yes, leo tupo na Zuwena, anasema kama hujamfahamu basi endelea kubaki ukiwa mfahamu. Sio lazima aanze kujitambulisha. Zuwena, tumeona safari yako ya ustaa umeanzia kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz kama sikosei, lakini nyuma ya hapo ulikuwa na haso kwenye kazi gani?
Ya, mimi nilikuwa nafanya movie pia nafanya video vixen. So zote nilikuwa nafanya.
Ya, umefanya vizuri kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz na pia tumeona Watanzania wamekupokea vizuri sana. Ukiachana Watanzania pia tunaona Wakongo, watu wa Kenya, Uganda wamekupokea vizuri, na isitoshe kuna show unazifanya nje ya nchi ukiachana Tanzania. Hebu tuambie, baada ya hayo mapokezi, mwendelezo wako ni nini kwenye hii tasnia?
Kwanza nikukatishe kidogo, sio East Africa peke yake, hadi Marekani mwanangu, usishie tu Afrika tu, si Kongo, Kenya, lakini pia hata USA nilikuwa na bosi wangu mimi ambaye alinikubali ipo huko, nilikuwa nafanya naye kazi yeah. Kwa hiyo so, lakini nashukuru pia mapokezi yamekuwa mazuri sana, nashukuru Mungu, nafanya show sehemu nyingi. Kwa hiyo mimi kwa hicho kidogo namshukuru Mungu sana.
Hivi ni show zako, kwa sababu tunaona show zako mara nyingi unafanya show Kongo, Uganda. Hivi una mtu ambaye anakusimamia kama meneja? Ndio maana Zuwena anapata show za nje ya nchi?
Ah, no, sina meneja ila tu ni mimi mwenyewe tu connection tu na watu wengi na marafiki nchi huko nje kama Uganda, ya Kampala, Kongo na marafiki zangu. Kwa hiyo tu connection, njoo sehemu fulani, unatuma kila ni pesa kila kitu, mimi naenda.
Kuna mtu anatamani kufanya kazi na Zuwena, either ipo nje ya nchi, anakupata vipi? Wengine wanakupataje mtu anapohitaji kufanya kazi na wewe?
Ya akiingia mitandao ya kijamii kama Instagram au TikTok atakuta namba yangu ya simu au atani DM pale kama anataka kufanya kazi na mimi kweli. Ya Instagram, TikTok. Yuko TikTok natumia Zuwena wa Diamond, so kuna contact zangu ziko pale. Kama yuko serious atanicheki, tutaongea, tutapanga kwa ajili ya kazi.
Mara nyingi nasikia mtu anapokuwa star amejulikana, wengine hawajibu DM. Sasa Zuwena, wewe mtu anapokutafuta kwa ajili ya kazi huwa una utaratibu wa kujibu haraka?
Unajua sometimes unakuwa na mambo mengi mpaka kuja kuingia DM nazikuta kule mtu amenicheki kwa ajili ya kazi. Kwa kama atapita hata wiki sijaangalia, lakini mtu ajue nifanya nini. Siku nikitulia naingia naangalia tu kuna kazi namjibu, wengine tu wana mambo ya kipuuzi, kwa hiyo hivyo, lakini ikiwa ya kazi mimi namjibu mtu.
Ni DM gani ambayo ushawahi kutumiwa ikakukera?
Ziko tu nyingi. Unajua watu wengi wanawaza ni mapenzi, wanawaza kama mtu akiwa ni msanii atakuwa anajali sana mapenzi. Hiyo sio kweli. Sisi tunafanya kazi, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tujaribu kuheshimiana kidogo.
Kuna watu wanasema bwana Zuwena hajapewa ile milioni 30 aliyotangaza kipindi kile cha Diamond. Je, tuweke wazi kwa Watanzania, Diamond alikupa milioni 30 au yalikuwa maneno tu?
Alafu hayo maswali kama wanaongelea hivyo, mimi yani wao hiyo pesa haiwahusu, hata kama sijapewa nimepewa, wao haiwahusu. Kwa hiyo maswali ya kipumbavu achana nayo.
Okay, tunataka kujua baada ya wewe kufanya kazi na Diamond Platnumz kuna miendelezo pia, kuna connections hapa na pale. Baada ya kazi Diamond ashawahi kutafuta kwa ajili ya kitu kingine au ndio ushikaji uliishia hapo baada ya kufanya naye kazi?
Mimi ni msanii kama wasanii wengine, nilifanya na Diamond, kama wao walitafuta tena kufanya nao tena. Okay, no, naona sio wengi, kati ya 100 au 200 ni mmoja. Kwa hiyo mimi kama msanii nafanya kazi zangu, sijakaa kutegemea mtu anitafute tena nifanye kazi naye tena. Ya, kwa hiyo ikitokea tutafanya, lakini siwezi kuwa kama omba omba. Si unajua mimi ni mtu ambaye napambana. Kwa hiyo nategemea Mungu ndio kila kitu. Kama Mungu alijibu kipindi kile atajibu tena.
Ila unajua maswali kama hayo unauliza hapa, watu wengi sana wanauliza, mbona Diamond hajafanya hivi, mbona hajafanya kile, mbona hajakuita? Sasa nasemaga maana hajaniita, kwani wote anafanya nao kazi video vixen wote anawaita? Au kwenye party ya Zuchu kwenye hapo hiyo nini si wanaita nini? Kuna ma video vixen walioitwa mule? Wewe umeona hata video vixen mwingine wa Diamond mule ndani? Sasa watu waachage, yaani naona kama mimi Diamond ndio baba yangu sana, baba yake baba yangu peke yangu. Ana watu wengine wengi. Kwa hiyo kama yafanya kazi na mimi mara ya kwanza, aliniona kwenye ile video. So tusubiri kama ataniona tena. Hata mimi nafanya mziki. So nikamchukua mtu huyu nimweke kwenye video hii, nimweke tena hii, nimweke hii. Sasa yeye anakuwa ni nani? Jamani, tutumie tu akili ndogo wa Tanzania.
Ila watu wengi walitegemea kwenye swala la kwenda kumwangalia mtoto Zuwena, naye tutamuona pale kwenda kumwangalia mtoto wa Diamond. Hatuja kuona, shida ni nini Zuwena?
Nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nchi za nje. Sikuwepo. Sikuwepo. Sasa why niende mimi ninakuwa ni doctor? Mimi sikuwepo. Ila naombea Mungu sana, Mungu amlinde mtoto, ampe maisha marefu, akue vizuri. Yeah, hivyo.
Yeah, unajua kitu ambacho ulikifanya ni kitu cha ujasiri, kwa sababu unapomchora tattoo mtu binadamu ni kitu cha ujasiri. Yani ulipata, yani ulifeel vipi, yani ilikuwaje mpaka ukajisikia kuchora picha ya Diamond Platnumz kwenye mwili wako? Kwa sababu ukiangalia wengine wanachora mama zao, wengine watoto, lakini kwa nini ulimchora Diamond Platnumz kwenye mwili wako?
Nilichora kwa sababu ni mtu ambaye ana upendo, alafu alinikea sana. Yaani nicho upendo wake kwangu na mimi nikafanya kama zawadi hiyo.
Okay, tuachane nayo. Zuwena, unafanya mziki pia. Hebu tuambie machache kuhusu sanaa yako ya mziki, kwa sababu ulikuwa video vixen, ulikuwa unaigiza pia, na sasa hivi upo kwenye industry ya mziki. Hivi unaonaje tasnia ya mziki?
Ya tasnia ya muziki ni nzuri pia ni ngumu.
Uzuri wake uko wapi na ugumu wake uko wapi?
Sababu kwanza mimi napenda muziki. Ila ugumu wake upo. Unajua muziki sio sawa dogo, kuna kushuti nani, kwenda studio, uende ukatengeneze nyimbo, kuna kushuti video na bado upeleke kwenye mamedia utambulishe kazi. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna ugumu, kuna changamoto nyingi zinatokea katikati, kuna changamoto zipo.
Wasanii wa kike mara nyingi huwa wanalalamika kwamba kupromote kazi zao huwa wanabaniwa mpaka atoe rushwa ya ngono, vitu kama hivyo. Hivi kuna media yoyote ambayo ilishawahi kukubania kazi zako mpaka utoe rushwa ndo wapromote kazi zako?
Rushwa no, hamna.
Rushwa aina yoyote ya rushwa?
Unajua media nyingi watu wameweka pale media kama Wasafi TV, EFM na zingine nyingi. Unajua lazima kuna utoe pesa, ile sio rushwa, ili wapige kazi yako, kama unalipia kipindi. Kwa ile sio rushwa, ile ni kazi. Natakiwa watu walipo mishahara. Si unajua ile ni kazi. Mtu anajenga jengo lake ili watu wafanye kazi, waende pale bure. Mtu anataka naye pesa. Kwa hiyo kama una kazi yako, kama utoe hela hata kidogo, wataishi vipi sasa watu wa pale bila kutoa hela?
Haya, tunaangalia tu, mara nyingi tunaona sana ushirikiano kwa wasanii wa kiume, wanashirikiana sana, wanafanya kazi makolabo, lakini kwa upande wa kike sio mara nyingi sana. Hivi Zuwena, niambie ni kwa nini wasanii wa kike hawanaga ushirikiano sana kama wasanii wa kiume?
Unajua wasanii wa kike ni wivu. Unajua upendo ule, unaona nikimsupport mtu fulani nifanye naye collab, labda atakuwa mtu fulani, labda atanizidi mimi. Unajua mara nyingi inakuwa ni wivu. Sasa hapa Tanzania kwetu.
Okay, kwa kumalizia malizia, Zuwena, tunaomba ututambulishe nyimbo yako ambayo ipo YouTube, nyimbo yako mpya, Watanzania waingie huko akaangalie vitu kama hivyo.
Ya, unajua nimeachia kazi mbili hata kwa mara moja tu. Nimeachia moja inaitwa Zuka Rudi Tena, alafu na ya mwisho niliyoachia Manipe Uko Uko. Ipo YouTube, akiingia pale akiandika Zuwena Platnumz, mitandao ya kijamii anaipata. Kwa hiyo kama YouTube andika Zuwena Platnumz Nipe Uko Uko.
Zuwena, pia kuna swali lingine la mwisho kwa kumalizia. Nimeona show zako za huko Kongo watu wamepokea vizuri, yaani uko peace sana na Wakongomani, japokuwa kuna wasanii wengi wanaogopa kwenda Kongo kutokana na vita za huko. We umepataje ujasiri mpaka ukaenda Kongo tena huko sehemu kwenye vita vita? Umekuwaje mpaka ukawa na ujasiri wa kwenda kufanya show huko?
Unajua msanii ni kama mwanajeshi, alafu mwanajeshi haogopagi, unajua. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu amenipa ujasiri pia, lakini sio kila sehemu Kongo kuna vita, sehemu nyingine kuna amani tu, iko vizuri. Yeah, so hizo mawazo sio kuna vita, hata wakati naenda huko, oh, huko utarudi salama huko, sijui kuna vita, sijui nini, mambo yakawa mengi sana mpaka mtu anafanya nini, anaweza kaogopa. Lakini nilikuwa na ujasiri nikafika, hamna vita, amani ipo tu nyingi, na ulinzi, kupo na ulinzi mwingi wa kutosha, kuna ulinzi wa kutosha.
Neno moja kwa wananchi wa Kongo ambao wanapitia mateso na vita. Wewe umefikia sehemu ambako hakuna vita, lakini naomba tuwe neno moja kwa wale ambao wanapitia mateso, wanapitia vita, changamoto kama hizo.
Da, kwanza mi naomba Mungu awape amani, Mungu aondoe vita kwa Kongo, sehemu ambapo kuna vita, Mungu aondolee vita, awape amani. Alafu kuna sehemu ambayo ilinigusa sana mpaka natamani hata Disemba niende tena. Unajua wale marefuji ambao wapo wanaishi Uganda ni wa Kongo, wametoka Kongo wameenda kuishi huko Uganda. Da, hiyo kitu inaniuma sana. Nilikuwa sitaki kwenda kule ile sehemu, nilikuwa sitaki kwenda. Lakini nilivyoambiwa ile sehemu ni watu ambao wamekimbia vita, wameenda kule. Jamani, tupende amani. Tanzania tupende amani. Kuna watu wanaenda kuishi, wanaacha vitu vyao, mali, magari, si majumba ya kifahari wanayaacha, wanaenda kuishi sehemu ambayo hata hii eleweki, ni ya kawaida sana. Kwa hiyo Tanzania tumuombe Mungu sana juu ya amani tulionayo. Kuna watu wanateseka, wanaishi maisha ambayo sio yao, yaani maisha fulani hivi ukiona utalia. Yaani mimi niliguswa hivyo, niambia vile hata nikaona hiyo sehemu ni wapi. Na nimeenda hapo, hakutegemea kama mimi nitafika pale, unajua labda mimi nitakataa kwenda labda nini. Lakini nilipofika nijisikia kulia sehemu. Kwa hiyo ndio maana nasema Tanzania tuombe amani.
Tanzania tuombe amani. Zuwena, update ya kwa mwisho, una show wapi, lini? Maana tumekuta hapa Cap Joint. Kuna chochote ambacho nakiandaa hapa au umekuja kutembea tu?
Ya tarehe 8 hapa kutakuwa kuna show kubwa kabisa. So watu wakae mkao wa kula, tuenjoy. Ya unajua umenipeleka mbali sana, so nikawa nimeguswa, nimeumia sana, nimekumbuka mbali.
Pole.
Ila tarehe 8 kutakuwa na furaha sana siku ya hapa. Watu wa Kijichi, hii si ya kukosa kabisa. Mimi nitakuwepo hapa, kutakuwa na Kangamoko atakuwepo pia hapa. Ya kitapeni sana.